So ladies and gentlemen, hebu tukubalianeni hapa kabisa wazi ya kwamba Uganda hawampendi rais wao. Yani that's reality. Ugandans hawampendi rais yao. Na sometime I do think like wale vijana wa Gen Z kutoka 254 Kenya, vijana wa Ruto, laiti wangekuwa wamefanyia vile ambavyo wanamfanyia Uganda ama wanafanyia Yoweri Museveni wa Uganda. I'm just imagining, je, vijana wa Tanzania ama watu kutoka Tanzania wafanyiwe vile rais wao Mama Samia afanyiwe vile ambavyo Museveni anafanyiwa sasa hivi, wangenyamaza kweli?
Shut up. Shut up. Ah.
Watanzania wangenyamaza ama Watanzania wangeangalia rais wao akichafuliwa vile? Kiukweli ingekuwa vita vikubwa sana mitandaoni, ingekuwa vita vya matusi makubwa mitandaoni, na ingekuwa vita vya nipe nikupe mitandaoni. Lakini sasa nimeshangaa jana na kupigwa na butwaa baada ya kwamba vijana wa Uganda ama watu kutoka Uganda wamefurahia kile kitu ambacho rais wao ndani ya Uganda anafanyiwa na vijana kutoka Kenya. Yaani vile ambavyo vijana kutoka Kenya wanamdhalilisha rais wa Uganda ndio inafanya mpaka vijana wa Uganda wasikie raha zaidi. Yani people from Uganda are much more happy than even the Kenyans who are doing that. Kenya, Wakenya walikuwa wanalipa kama kisasi tu, kwa sababu huyu jamaa alienda Kenya akaenda akawatishia, ama aliongea maneno ambayo yaliwatishia vijana wa Kenya na akawaambia Kenya kwamba vile ambavyo mnamfanyia rais wenu, vile ambavyo mnamfanyia William Samoei Ruto, kumuedit na kumweka kwenye sanduku kambe kama mnataka kumzika amekufa yuko hai, kumweka kwenye mashati ambayo amepasuka pasuka na kimbia analia, kumweka kwenye mchanga amefifia hivi, doing some funny things to your president. Ole wenu. So alikuwa anajaribu kuwatisha, ole wenu mnifanyie mtu kama mimi, rais wa Uganda, because I've been a soldier, naweza nikafanya vituko sana mpaka mkashangaa. After ametoa hiyo statement ama after that statement imecirculate na imeenda viral tu kwa vijana wa Kenya, vijana wa Kenya nao walisema tutakuonyesha kwamba sisi tumetoka kwa Ruto. They did it immediately, na wakamfanya vile vile ambavyo wanamfanyia Ruto, wakampumzisha Ruto, wakaanza kumfanyia rais wa Uganda. Wallahi it's a laughing matter kwa sababu mi, that's why ni jana niliweka hii video na most of the comments ambao nilipatana nazo walikuwa wanasema kwamba tafutieni vijana kazi, tafutieni vijana wa Kenya kazi. Vijana wengi wa Kenya hawana kazi, lakini unapata ni vijana ambao wamesoma, wako na elimu yao, ni vijana ambao wako na education yao, lakini hawapati zile ajira za kazi ambao wanastahili. A lot of guys, a lot of men, a lot of boys in Kenya wamefanya IT, wanajua jinsi gani ya kucheza na kompyuta, wanajua jinsi gani ya kucheza na hizi ma editing, wanajua jinsi gani ya ku... My friend, enda Kenya. Kenya uta edit mpaka Ruto anaeditiwa iko tuputupu, my friend. There's a picture I saw Ruto, William Samoei Ruto amekuwa edited, amevaa sidiria kama mwanamke, alafu amevaa kichupi tu hivi kwa baharini, ana smile. Another picture nikaja nikaiona Ruto anasumiana sijui na P Diddy, P Diddy na Ruto wamewekewana hivi, wana kiss mdomo kwa mdomo hivi live. No, ukiangalia hivi unasema hii ni real. Wallahi hizo msiniambie niweke hapa, sitaiweka. Hata kwa channel ya Telegram pia sitaiweka. Msiache nikataka kukua abducted pia mimi. Sitaweka. Lakini mimi nishaziona watu wakizipost kwenye mtandao wa X. Na siku hizi watu wamegundua kwamba they don't post even in their original account, kwa sababu wanajua post kwa original account zao watakamatwa. Na wakishakamatwa the next thing ni nini? Kumalizwa. They don't do that. They use fake accounts hii. They use fake accounts. Na hizo fake accounts ambao wanazitumia ndo wanafanya ukora zaidi. So mimi swali ambalo nilikuwa najiuliza, nilikuwa nasema laiti Tanzania ama kwa kina Kagame, let's say kwa kina Kagame wafanye kitu kama hichi, Kenyans waanze kumchukua Kagame ama waanze kumchukua Mama Samia, wamkoroge koroge kwenye edition kama hizi, how do you think, ama unaona Watanzania wakinyamazia kama venye Uganda wamenyamazia? Because wa Uganda hata wana retreat, wa Uganda wanasikia raha, they are happy. I have a colleague of mine from Uganda yesterday nilimtumia a certain link ya kuonyesha vile ambavyo rais wao wa Uganda anafanyiwa. The guy laughed. Jamaa alicheka. Jamaa alicheka. Anaambia, "Enye nyinyi Kenya mko mbali, mko juu. Mmetusaidia sana." Because for them they are fearing. As much as we are talking, kama sitakuwa nakosea, kama mtu atanisahihisha, anisahihishe, niko sawa. And I'm okay to be corrected, but I guess in Uganda Facebook ilitolewa. Facebook in Uganda haifanyi kazi in some areas, ama hata labda all of Uganda.
If not all of Uganda, then some areas of Uganda. Facebook in Uganda doesn't work. Kwa sababu gani? Kwa sababu vitu kama hivi, kusambaza habari za haraka haraka kama hivi, kuongelelea kuhusu Rais Museveni kama hivi. It's not easy. Si rahisi. Uganda wanapitia, Uganda kufanya demonstration yenyewe ni balaa. Wa Uganda kufanya demonstration, kuingia barabarani tu na kusema "Museveni must go, Museveni must go" ni balaa. Kitu ambacho nauliza huwa nikiuliza vijana wa Uganda, what they are telling me, huwa sana sana wanaambia, "Bro, whatever we are waiting now, it's Museveni to die. That's the only thing we are waiting. We have tried as much as possible to remove him from power, but we have failed because Museveni came by sword in the power and he has to live by sword. So not unless one of us ampitie Museveni, aamue kumpiga panga ammalize. That's the only thing that can remove Museveni from the power. But if it's about the election, no one can remove Museveni from the power through election in Uganda. Because like 90% of youths in Uganda, they don't love Museveni. That's reality. Kwa sababu hichi kitendo ambacho vijana wa Kenya wamefanya, laiti people from Uganda used to love their president, I'm very much sure ingekuwa vita sasa hivi ya mtandao. Watu kutoka Uganda wangekuwa wanapigana na vijana kutoka Kenya. Kwa nini mnafanyia rais wetu hivi? Kwa nini mnafanyia rais wetu hivi? Kwa nini mnadhalilisha rais wetu hivi? Kwa nini mnamweka rais wetu kwenye sanduku na hajadedi? Kwa nini mnatoa mpaka video za rais wetu anabebwa na ndege ya majeshi ya kwamba amekufa na sanduku lake wakati rais wetu yuko hai? I'm the first one nitanyosha mkono niseme ya kwamba at first nilipoona hii picha edition ya kwamba rais William, not William Ruto but Museveni amewekwa kwenye sanduku la kukufa, I thought the guy had died for real. Subhanallah, nilidhani jamaa amekufa cha ukweli kweli, mpaka kidogo niseme inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, lakini mwisho wa siku nikaja nikaona ho ho, vijana wa Ruto wameanza mambo yao mpaka umefika Uganda, sasa imekuwa international sasa hii. So nyinyi vijana wa Ruto bakini huko huko kwa Ruto, msifike Tanzania jamanini, kwa sababu italeta ghadhabu kubwa sana. Itakuwa sasa ni vita vya mitandaoni, na lilo jambo litaongelelewa mpaka kwenye parliament ya Tanzania, I'm telling you, endapo watajaribu vitu kama hivi. Na kwa sababu Watanzania they are much close than Uganda to Kenyans, kwa sababu Watanzania wako karibu sana na Wakenya kuliko Uganda, na tunaelewana mpaka lugha. Sidhani kama itakuwa sahihi vijana wa Kenya wafanye vituko kwa vijana wa Tanzania ama kwa rais wa Tanzania, kwa sababu whatever is going to happen after it itakuwa balaa. There's a certain comment nilikuja nikakutana nayo nikaambiwa, "Kwa nini KG unapenda sana kuongelelea Kenya wakati wewe ni Mtanzania?" Nika accept nikasema, hata kama mimi ni Mtanzania, mnaniita Mtanzania, it's okay, si mmenikataa nyinyi ndugu zanguni, mkanipa ukoo wa Tanzania, sawa, niteni Makonde, niteni jina lolote, niteni mtu kutoka Tanga, any, I will agree. But ikitokea swala la kwamba tuongee ukweli kuhusiana na jambo fulani ambalo linaendelea, we have to come up as East Africans na tuongelee jambo ambalo linaendelea. Tuongee kama jambo sio sahihi, tuseme hili jambo na hili na hili limefanyika kiukweli, lakini sio sahihi. Na kama jambo limefanywa ambalo ni jema na nchi fulani, tuseme kabisa kwamba jambo hili na hili limefanyika na ni jambo jema kwa nchi fulani, na nchi fulani ikiigiza jambo hili na hili ambalo nchi fulani imefanya, basi nchi yetu itaendelea ama nchi zetu zitaendelea kwa pamoja, kwa sababu sidhani kama kunaye Mtanzania ambaye anatarajia ama ambaye anaombea Kenya ifeli, na sidhani kama kuna Mkenya ambaye mpaka sasa hii anaweza piga magoti kwa Mwenyezi Mungu akaombea Tanzania ifeli. Sote tunapendana na sote tuko kwenye njia moja, nasema tu ya kujitafuta, kwa sababu vijana wengi wa Tanzania wako ambao hawana kazi, wanahangaika kutafuta kazi. Wako vijana wengi wanamlaumu rais wao sahihi na kusema kwamba Magufuli alikuwa bora zaidi kuliko huyu, na vijana wengi pia wa Kenya sasa wanalaumu kwa sababu hawana kazi, na vijana wengi wa Kenya sasa wanamlaumu William Samoei Ruto, na vijana wengi bado pia wanasema rais mwenye alikuweko Kibaki alikuwa bora kuliko Ruto na Uhuru. So that's reality, na vilio vyetu ni vimoja. Tumwombe tu Mwenyezi Mungu atusaidie, kwa sababu tukitazamia viongozi watusaidie ama watutoe kwenye hili janga ni uongo. And all this what I see in media, hivi vitu vikifanyikwa, kuedit rais fulani akifanya hivi na hivi na hivi, it's because of the ile dormance, yani mtu anakaa hana kazi yoyote, ndio napata mtu anafanya vituko. Na huyu si mtu mmoja ambaye anaedit hizi vitu, hizi picha, but unaona sasa mtu akiedit picha moja kama hivi, watu wengine they are making fun of it, they are retweeting, they are sharing the pictures, they are happy to see the pictures, wanaeka comments kwenye ile picture.
My friend, nakwambia wa Uganda wamesikia raha kuona hizi picha za Museveni zikifanywa hivi zikitrendishwa. They are very much happy. Unajua sasa Museveni hata haamini mtu yoyote. Museveni doesn't believe even the friends. Museveni akitaka kuja salimia kukupa mkono wake, Museveni akikupa mkono hivi akikusalimia kwa mkono hivi, unajua amekuamini sana sana sana. But Museveni anasalimia watu hivi. Anasalimia watu hivi. Ukienda wana anakuambia hivi. The guy doesn't greet hand by hand because anajua ana maadui wengi sana ambao wanamtaka aende chini. Wa Uganda wanatamani mpaka huyu jamaa akufe mpaka leo wa enjoy, si ati wa head of state akishafariki, vijana wengi ama watu wengi kutoka ile nchi huwa wanapatwa na simanzi la majonzi sana tunavyojua, but niko na 100% huyu jamaa endapo atafariki siku yoyote ile, kama tutakuwa tuko hai sisi tutaona vijana wengi wa Uganda watacelebrate, wataenjoy sana, itakuwa kama sikukuu yao. Hey. It is what it is, guys. This is KG Chipande. Please make sure you subscribe, like, and share this video.